Karibu sana kwenye mahojiano maalum na afisa habari wa kikosi cha Singida Fountain Gate Hussein Masanza, ambayo niko naye hapa tupate kusikia mengi kuhusiana na kikosi chao, wanajiandaa vipi kwa ajili ya msimu ujao 2023 2024. Yuko hapa na atafunguka mengi. Mimi ni Sostenes Ndunguru, naenda kuongea naye na tumsikie yeye anasema nini. Kaka, mambo vipi?
Safi bwana Ndunguru, vipi?
Safi, habari ya majukumu?
Wema. Tunamshukuru Mungu, tuko vizuri, tunaendelea kupambana.
Tumeonana tena, kikubwa zaidi ni kutaka kufahamu maandalizi ya Singida Fountain Gate kuelekea msimu unaokuja, na ukizingatia mmehama kutoka kwenye umiliki kutoka ambako ilikuwa inamilikiwa mwanzo na sasa hivi amekuja mmiliki mwingine. Kuanzia mabadiliko haya yametokea mpaka sasa hivi hali ikoje?
Hali inaenda vizuri na bado tupo katika kipindi cha kurekebisha baadhi ya mambo kwa lengo la kuboresha, kwa sababu tayari timu sasa hivi ipo chini ya rais wetu Jafet Makau ambaye hajaja kubadilisha vitu, amekuja kuboresha. Yale ambayo alifanywa mazuri kipindi cha msimu wetu wa kwanza, yeye anakuja kuongezea yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hamna mabadiliko makubwa sana kwa sababu timu bado ni ile ile. Ukiangalia management bado ni ile ile, tuko nyumbani kule kule Singida. Kwa hiyo yanayofanyika kama yataonekana yanatokea mambo mawili matatu yatakuwa ni maboresho tu na yenye lengo la kutengeneza timu iwe ya kisasa zaidi. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Taarifa ni kwamba tayari tumemaliza likizo ile ya mwezi mmoja. Baada ya msimu uliopita kukamilika, tulipeana likizo pale, wachezaji walienda likizo. Nimeona kuna wengine walienda likizo wakaoa kabisa.
Kina Bruno Gomez.
Kina Bruno Gomez, kina Ahmad Waziri na wengine. Sasa tumemaliza yote hayo. Tayari tumewaita wachezaji kambini, wachezaji wameshawasili. Kocha alitangulia kufika, kwa hiyo wachezaji sasa hivi wameshaanza kuingia kambini kuanzia tarehe 6, tunategemea mpaka tarehe 12 wachezaji wote watakuwa wameshakamilika kambini. Kwanza wanaripoti nyumbani. Huwezi kutoka umeenda labda Brazil afu kaenda Arusha moja kwa moja, lazima uite nyumbani pale utie saini Singida. Kwa hiyo wachezaji wote wanakutana Singida, halafu safari ya kuelekea Arusha itaanza. Kambi tulitoa taarifa, tumebadilisha kambi kutoka Tunisia, tutafanyia hapa hapa nyumbani kule jijini Arusha, na tulisema tarehe 10 ndio mambo yanaanza. Kwa tarehe 10 tayari mipango imeanza kuandaa kambi kwa ajili ya wachezaji ili mwalimu anapokuwa yuko tayari na programu yake auambie uongozi waweze kuwasafirisha wachezaji kutoka Singida kuelekea Arusha. Kwa tayari kambi imeanza maandalizi yake na tunategemea ndani ya wiki hii kikosi kitawasili Arusha kwa ajili ya kuanza kambi rasmi.
Hussein Masanza, moja ya vitu ambavyo watu wengi wanavisubiri ni mambo ya usajili. Ni moja ya timu ambazo mmekuja karibuni lakini mnashtua watu wengi sana kwenye usajili. Ukiachana na Joash Onyango, mpaka sasa hali ya usajili ikoje?
Inaenda vizuri, hatujamaliza usajili bado. Hatujamaliza usajili kwa sababu kamati ya usajili ipo kazini, inafanyia kazi mapendekezo ambayo yaliwekwa kwenye ripoti ya kocha ambayo ilishawasilishwa kwa uongozi. Kwa kamati inaendelea, lakini kwa habari njema ni kwamba tumefikia takriban asilimia 90 ya usajili wote ambao tulipanga kufanya msimu huu. Kwa hiyo tunategemea kwa spidi inavyoenda sasa hivi kamati itamaliza usajili wiki hii ili wachezaji wote ambao wamesajiliwa waitwe kambini waweze kuelekea kule Arusha kuanza programu ya mwalimu.
Tugusie hapo kidogo kwenye ishu ya usajili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kutoka kwenye timu kubwa kubwa ambazo wameachwa huko, lakini kabla hatujaenda kugusia baadhi ya majina ambayo yanatajwa, kuna kitu kimoja Hussein ambacho nataka nikuulize. Msimu uliopita tuliona majina mengi sana ambayo yalisajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Deus Kaseke, Yasin Mustafa, Metacha Mnata, Paul Godfrey Boxer, wengi walikuwa wametoka kwenye kikosi cha Young Africans. Msimu huu Joash Onyango tayari kutoka kwenye kikosi cha Simba tayari ameshaingia pale, lakini bado wanataja wachezaji wengi sana kutoka kwenye kikosi cha Simba. Kwa nini mmekuwa mkivuta wachezaji hao ambao wanatoka kwenye vikosi hivi vikubwa vya Simba na Yanga?
Nafikiri ni kutokana na malengo ambayo tuko nayo kama timu. Timu yenyewe inaitwa Big Stars. Singida Big Stars kipindi hicho. Sasa hivi ni Singida Fountain Gate, lakini bado Big Stars ipo pale. Kwa hiyo ukisema Big Stars huwezi kuchukua mchezaji ambaye sio Big Star. Lazima uchukue Big Stars kwa sababu tuna malengo pia makubwa. Ndio maana tunachukua wachezaji ambao wana uzoefu, wanaijua vizuri ligi yetu, lakini pia wameshiriki michuano ya kimataifa na sisi tunaenda kimataifa. Kwa hiyo ni usajili wa kimkakati na si kwamba kwa sababu ya majina tu, kwamba kwa sababu amecheza Simba, amecheza Yanga. No, tunasajili mchezaji mwenye uwezo ambaye tunaona kabisa ni big star, anaweza kuja kuongeza kitu kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo wewe ndio umeniambia hapa, sikufanya tathmini kwamba kumbe msimu uliopita ilikuwa Yanga wengi. Okay.
Hapa Yasin Mustafa alikuwepo, alikuwepo Paul Godfrey,
Okay, lakini kamati inaposajili haiangalii kama anatoka Yanga au anatoka Simba au anatoka wapi. Inaangalia quality ya mchezaji. Kwa hiyo kama ikitokea amechukuliwa ametoka Yanga au ametoka Simba, sasa hiyo ni kitu kingine. Lakini kikubwa kinaangaliwa, je, huyu mchezaji ni nyota mkubwa ambaye ana ukubwa, na ukubwa hauletwi tu, ukubwa unaletwa na ubora mchezaji ambaye uko nao. Kwa hiyo tunaangalia sana quality players ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi, na tunawaleta kwenye kikosi chetu. Yaani kama PSG fulani hivi.
Kama PSG fulani.
Kama inakuja PSG afu inakata. Yeah.
Masanza, msimu unaokuja mko kwenye mashindano ya kimataifa na kule kweli kunahitaji watu ambao ni wazoefu kama mlivyoanza na huyu beki kitasa, nusu mtu nusu chuma, Joash Onyango. Tutaraji surprise ya aina gani kwenye hizi nafasi ambazo zimebaki?
Okay, kwanza usajili wa Joash Onyango umetoka kimakosa. Si taarifa ambayo tulisema tutaitoa hivi sasa, lakini ndio hivyo, nguvu ya mitandao, lakini pia shauku imekuwa kubwa kiasi kwamba watu wameona waonjeshe watu ambao wanafuatilia. Lakini kiukweli tunafanya usajili kwa umakini sana. Yapo majina makubwa na nafikiri wengine wakiona watashangaa, hey, hata huyu ameenda Singida.
Kwa hiyo Onyango ni kionjesho, kionjo tu.
Ni kionjo, kusema kweli ni kionjo. Kuna wachezaji wakubwa sana ambao tumewasajili na tunatazamia kuwa na msimu bora sana, kwa sababu tumeweka malengo makubwa msimu unaofuata tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita tulianza na malengo ya top 4 na tukayafikia kwa 100%. Kwa hiyo tumeongeza majukumu kwa benchi letu la ufundi, na taarifa njema ni kwamba kwanza benchi la ufundi linaendelea lile lile, kocha Hans pamoja na wasaidizi wake wamefanya kazi nzuri. Huwezi kuondoa watu ambao wamefanya kazi nzuri, yes. Kwa hiyo tumeongezea mkataba, tumeongezea majukumu na uongozi umeongezea majukumu. Ehe. Kwa hiyo wataendelea, lakini wamepewa malengo mapya, kwa sababu kwenye ligi msimu uliopita tulisema top 4, sasa hivi tunataka top 3. Tunazidi kusogea.
Unasogea tu, kuna siku mtaumana pale pale.
Tunazidi kusogea, tunataka top 3. But taratibu, slow but sure. Kwa hiyo tunaenda na malengo ambayo tunajua tunaweza tukayafikia. Hatutaki kwenda na malengo ambayo tusipoyafikia tutaanza kuonekana kama tumefeli. Kwa hiyo tunaweka malengo ambayo tunajua kabisa tunaweza tukayafikia, na tukiyavuka ni mambo mengine, lakini tunataka kwanza yale ambayo tunaweza tukayafikia, ndio maana tunaweka malengo hayo. Kwa hiyo ligi kuu msimu huu 2023-24 tunataka top 3.
Yaani pale watatu pale mmoja lazima mtibue.
Yaani pale top 3 ndio malengo ya chini, hatutaki kushuka kwenye nafasi tatu za juu. Kwa hiyo tunaona itakuwa ni ushindani kiasi gani, timu zimesajili vizuri, hizi top 4 zenyewe zote zimesajili vizuri. Ukiangalia usajili wa Simba unavyoenda, fanya usajili mzuri sana. Azam FC nao wametisha sana, wamefanya usajili wa kibabe. Kwa hiyo itakuwa si kazi nyepesi. Tumeweka malengo ambayo tunajua ni magumu, lakini kutokana na dhamira ambayo tuko nayo na uthabiti wa mipango ambayo tuko nayo, hatuna shaka tunafikia malengo ambayo tumeweka.
Hussein anatajwa Bernard Morrison kwenye kikosi chenu. Tutaraji huyu jamaa atashuka pale Singida?
Wanatajwa wengi. Bernard pia nimelisikia, lakini nimelipata lakini bado ni mapema sana kuongea kuhusu chochote kwa sababu kamati ipo kazini.
Umelipata kumbe.
Kwa hiyo huenda katika wale ambao wanaenda kufuatwa pengine kuzungumza na kuingizwa kwenye kikosi chetu, Bernard ni big star, mchezaji mkubwa, mchezaji ana uzoefu, ana sifa zote za kucheza kwenye timu yetu.
Uwezo mkubwa
Yaani mchezaji kama Bernard ana sifa zote ambazo sisi kama timu tunazitaka kwa mchezaji.
na sifa zote zipo.
Kwa hiyo hiyo sasa ni inabaki kwa kazi ya kamati na mahitaji ambayo yapo. Kwa kama mahitaji yapo na mchezaji tutaweza kufanya naye mazungumzo mazuri yakaenda vizuri, anaweza akaja kwenye kikosi chetu. Kwa sababu kila big star unayemtaja, ili ndio chimbo la big stars. Kwa hiyo haishangazi kuona wanasema huyo Bernard ambaye umemtaja pia, yani Bangala sijui nani, wanataja wengi, yani wachezaji wote wakubwa wanatajwa kujiunga na Singida.
Yaani Kibangala kuna wakati pia wanamtaja. Na misuli hiyo mnayo.
Kwetu sisi ni fahari sana kwa sababu imeonyesha kwamba watu wanatuamini kiasi hicho. Tunaweza kusajili mchezaji wa aina yoyote. Kwa hiyo ni faraja, lakini kikubwa sisi tunaangalia zaidi malengo yetu. Hatufanyi show off, tunafanya tu kwa sababu tunahitaji kufanya hivyo.
Kwa hiyo tutegemee hapa katikati mnaweza mkashusha mtu yeyote yule kutoka kwenye hizi timu kubwa kubwa.
Usajili tumeshafanya, usajili kwa nimesema hapa mwanzo kwa 90% tumeshakamilisha usajili. Kwa hiyo wapo wachezaji wakubwa kweli tumeshawachukua tayari. Nafikiri watu wakiona taarifa watashangaa kwamba hey, hata huyu, lakini tusubiri kwa sababu bado mipango ipo. Tunafikiria tuna tamasha letu kubwa la Singida Big Day linakuja mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi huu tutatangaza tarehe ni lini, lakini katika malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaweza tukaitumia Big Day kutambulisha wachezaji wetu ambao tumewasajili.
Na Singida Big Day itafanyika pale pale Singida kama tulivyoshuhudia mwaka jana, au mmewaza kutoka nje ya Singida?
Hapana, hapana. Jambo la Singida tena liende wapi? Ile ni jambo la Singida, ile ni sikukuu kwa pale Singida.
Lazima liishie pale pale.
Yaani ukienda Singida Big Day kama ilivyokuwa msimu uliopita, hata sasa hivi maandalizi yake tu wameshaanza kupata fununu, mashabiki wameshaanza kujiandaa kule. Kwa hiyo ni sikukuu kule kwa Singida. Kwa hiyo itafanyikia Singida.
Hussein, tumalize na hili. Msimu uliopita tuliona mlisajili wachezaji wengi kutoka bara la Amerika. Kina Bruno Gomez walikuja hapa, Dario Federico, akina Fegu walikuwa wengi sana. Msimu huu Mmerudi tena kule kwenda kuangalia wachezaji ambao tunaweza tukaona kwenye ardhi ya Tanzania.
Tumefanya usajili ndani ya nchi kwa kutafuta wachezaji wenye viwango ambao wanacheza katika soka letu la hapa nyumbani, lakini pia tumefanya usajili nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni Amerika Kusini, ni Ghana, ni wapi kaskazini, tutajua muda ukifika. Tusubiri, kwa sababu hata wakina Dario, wakina Bruno Gomez, watu hawakujua, walikuja kuwaona tu siku ya utambulisho. Kwa watu wasubiri, wataona.
Tumalize na malengo yenu ya mwisho kwenye mashindano ya shirikisho ambayo mnaenda kushiriki msimu unaokuja.
Shirikisho, michuano ya CAF, tunataka tufikie hatua ya makundi, group stage, ambao ni hatua ngumu sana kwa sababu kuna mtoano hapo, kuna timu, mechi za mwanzo mwanzo zinakuwa ngumu sana, kila timu inajipambanua vizuri. Kwa sisi tumeweka malengo ambayo tunaweza tukayafikia. Narudi pale pale, malengo ambayo tunayaweka ni yale ambayo tunaamini tunaweza tukayafikia. Kwa hiyo tunataka tuanze taratibu. Tumeweka malengo ya kufika kwenye makundi, tunaweza tukavuka lengo, inatokea. Kuna wale wenzetu Yanga walifanya vizuri sana msimu uliopita. Walifika fainali japo hawakuweka malengo ya fainali. Kwa hiyo sometimes inatokea mnaweka malengo haya afu mnavuka, japo Yanga kufika fainali walituchongea Tanzania. Sasa hivi klabu ya Tanzania ikienda kushiriki michuano ile hakuna timu ambayo inaichukulia poa tena. Kwa hiyo ni kazi ngumu ambayo tunaenda kuifanya na tunaamini tutafikia malengo.